Taarifa iliyotolewa na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu leo ni kwamba kwa mujibu wa taarifa hiyo iliyotolewa na kaimu katibu mkuu kiongozi Mululi Majula Mahendeka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua na kumwapisha Suleiman Abubakar Mombo kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Kabla ya uteuzi huu, Mombo alikuwa ni afisa mwandamizi wa ofisi ya Rais Ikulu. Mombo amechukua nafasi ya Balozi Ali Idi Siwa ambaye amestaafu. Taarifa hii imetolewa na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu na kusainiwa na Sharifa B Nyanga. Taarifa hii imetolewa leo Julai 11, 2024 kutokana na uteuzi huo ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameufanya katika idara hiyo ya usalama wa taifa.